Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakani upande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nipo na NYAG-D the Boss, au sio bana? Leo ndani ya Alexander TV nakuja kuishi naye ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Inakuwaje mzee?
Safi.
Mishe vipi?
Kama kawa yani.
Unaendeleaje na hali?
Ah, unyama kabisa.
The boss kama the boss. Au sio bana?
Yeah.
Ya kwanza hongera sana kwa kazi yako ambapo ulikwenda kuidrop siku hizi mbili tatu hapo.
Asante sana basi.
Ya, ngoma inakwenda tutatoboa.
Yeah, tatoboa kabisa.
Au sio? Ya, kwanza ningetamani kujua idea ile pale ilitokana na nini?
Ah, idea kama ile blaza.
Yeah.
Nilikuja kuangalia kwanza, mimi ni mtu fulani ambaye nilikuwa nafanya kazi kwa bidii. Afu nakuja kufanya kazi, ngoma zangu zote zilikuwa ziende kama nilivyokuwa nataka. Kwa hiyo nikaja kuwaza kwa nini tusijipe moyo wenyewe. Kwa hiyo ikabidi nifanye kitu kama na kile tu kujipa moyo na kuwapa moyo ndugu zangu wengine.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda kwa NYAG-D the Boss tu ushawahi kujihisi ya kwamba haujatoboa.
Ah, mimi nishaga toboa. Ila nilivyokaaga kimya tena nikafanya nini? Kuona inabidi tena nirudi kama zamani.
Ya.
Yeah.
Au sio?
Kwa ndo ninachokipambania sasa hivi.
Ya.
Kabisa.
Labda ni kitu gani ambacho labda watu wakifahamu kwa NYAG-D wa sasa hivi na NYAG-D wa zamani?
Ah, kwa sasa hivi mimi ni mtu wa kitofauti. Wakiangalia tu kwa kazi ambazo nazifanya sasa hivi na zamani. Tofauti sana.
Ya.
Yeah.
Labda utofauti uko upi?
Utofauti upo kwenye kuandika.
Kuandika.
Kwenye kuandika na uandikaji na kuandaa kitu kizuri.
Uandikaji. Kuandaa vitu vizuri.
Kabisa.
Ya, zamani ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa uandai vitu vizuri.
Ah, zamani nilikuwa mtu ambaye nilikuwa sijui kuandika sana kivile. Mwenyewe ukiangalia unaangalia na unasema kweli kweli jamaa zamani alikuwa hajajua vizuri kuandika.
Ya. Hajajua. Ya, labda ni kipi ambacho labda kilisababisha mpaka NYAG-D the Boss kwa sasa hivi unajiona umeshakuwa mwandikaji mzuri sana nyimbo zako?
Ah, kwa sababu mimi mwenyewe naona ninachokiandika naandika kweli na namaanisha naandika nini.
Yeah.
Nikisema niandike mapenzi naandika kweli mapenzi. Nikisema niandike kuhusu maisha naandika kweli kuhusu maisha.
Yeah.
Kwa hiyo maneno nayoandika ni maneno ya kiutu uzima, ndio maana nasema kwamba ni sasa hivi niko sawa ya.
Lakini au sio? Au sio? Yeah. Mapokezi yale pale wamekwambia nini?
Ah, mapokezi yale tuseme yako poa, ila sio kama nilivyokuwa napanga mimi. Hayajaenda kama nilivyokuwa napanga mimi. Ila sema tu nashukuru kwa kuwa wamenipambania mpaka sasa hivi ngoma iko vizuri, ipo kwenye hatua nzuri na itazidi kwenda kwenye hatua nzuri because bado wanapambana na mimi.
Yeah, au sio? Labda ningetamani kujua siku zote sasa hivi ngoma za hapa nyumbani zinakwenda kwa uhalisia wa maisha, au sio? Wasanii wengi wameshapenda kuimba kwa staili hiyo hapo. Labda kwa NYAG-D ni ujumbe upi hasa mkubwa ambao unapatikana katika ngoma yako ile pale ya Tutatoboa?
Ah, ile pale kweli nimeandika kuhusiana na mambo yangu kama nilivyokuambia hapo awali. Nimekuambia kwamba nilikuwa nafanya kazi mwenyewe na posti ngoma zilikuwa zinaenda sawa, lakini sio sana kivile.
Okay.
Yeah. Sasa kwa kitu kile, yani tuseme kama moyo ulikuwa umesha, sasa ikabidi nifanye kitu kama na kile kunipa moyo mimi na kuwapa moyo ndugu zangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na nilivyofanya kweli, imenipa kitu yani imejenga kitu kichwani. Ibidi kwamba nijipambanie tu.
Au sio?
Yeah.
Okay, boss kama the boss.
Kabisa.
Sio bana.
Yeah.
Ya, labda unaweza kuambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia kuhusiana na swala zima la kazi yako ya ambayo ulikwenda kuidrop?
Ah, mimi niwaambie tu kwamba nyimbo ipo out. Nyimbo ipo out sasa hivi. Kwa hiyo mfanye mpango kwenda kuangalia nyimbo ipo out, afu nyimbo ni kubwa kama nilivyoahidi mwenyewe unaona. Waende tu pale waende kusikiliza ngoma, afu atakuja kunihadisia mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Labda tutarajie video itakuwa lini out?
Ah, video hivi soon, siku sio nyingi nafikiri video nayo itakuwa out. Yeah.
Vipi ratiba za kuingia location?
Location tunaweza tukaanza kuingia siku ya Jumatano unajua.
Jumatano.
Jumatano.
Unaweza ukaingia location.
Tukaingia location ya sana.
Tutatoboa hiyo. Au sio bana? Ya, labda ni changamoto zipi ambazo ukutana nazo studio kipindi ambapo unarekodi ngoma ya Tutatoboa?
Ah, changamoto blaza nakutana nao studio ni ile kwamba unaenda kuchukua nyimbo afu unaambiwa rudi kwanza utakuja. Rudi kwanza utakuja. Afu siku nyingine nikaenda nikakuta kweli washamaliza, afu ndo anamaliza kumix, inabidi tu afanye nini? I spot.
Okay.
Ngoma tena ikajifuta. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nilikutana nacho hiyo studio.
Ukajifuta.
Afu tena nikarudi nikaja kuichukua sasa, yani kama takriban siku tatu hivi ndo nikaja kuipata nyimbo.
Au sio? Yeah, okay. Boss kama the boss.
Yeah.
NYAG-D moja.
Kabisa.
Au sio bana?
Kabisa.
Ya, na pia tungetamani tuzungumzie kidogo kuhusiana na issue fulani ambayo inaendelea ya sakata la NAZZDA BOY pamoja na Nandy wa Camp, sio? I mean hapo namzungumzia dada yako. Labda taarifa zilizopo ni kwamba NAZZDA the Boss amerudi nchini Marekani. Ya, labda taarifa hizi hapo ulizipokeaje?
Taarifa hizi ninazo, afu nimezipokea tu vizuri kwa cause yule pale ni mtu ambaye anaishi Marekani. Kwa hiyo kwenda kwake sio kwamba inatisha sana au kwamba sio kwamba sijui. Mimi najua ni mtu ambaye anatoka Marekani na ilibidi na itabidi arudi kwa sababu ni sehemu ambayo anaishi.
Ya, na vipi kuhusiana na sister baada ya The Boss au tunaweza tukasema NAZZDA baada ya kurudi nchini Marekani? Labda vipi kuhusiana na sister, bado yupo kule au amesharudi Maombo?
Bado yupo kule sana, rudi jom. Bado yupo kule.
Bado yupo kule. Kwa labda haitatokea labda kumwona anarudi nyumbani au atakaa kule kule tu mpaka siku, yani haijulikani siku ambayo atarudi nyumbani.
Mimi sijui sasa ni vya kwao. Cause kama atarudi ni yeye sasa. Kama atarudi ni yeye mwenyewe.
Kwa nini unasema ni vya kwao?
Ni vya kwao cause mimi siwezi nikaingilia sana. Da.
Hauwezi kuingilia sana. Labda unamwambia nini NAZZDA Boy baada ya issue hapa ya yeye kuchomoka na kuelekea Mambele?
Mimi nimwambie tu amzingatie kama alivyokuwa anamzingatia bado yuko hapo. Yeah, cause akisema kwamba afanye kitu cha kitofauti anakuwa anakosea na ananikosea na mimi pia.
Ya, lakini aliwahi kusema kwamba atoki na sister, au sio bana? Alikuwa ni mshikaji wake, alafu alikuwa kwenye mipango fulani sio ya shooting. Labda hiyo iko vipi?
Kama nilivyosemaga, hicho hapo ni kitu ambacho kiliniuma sana. Mimi kama blaza ni kitu ambacho kiliniuma sana, afu nikawa nawaza vingi vya kufanya. Ila tu sema kwa sababu ya moyo wangu na ukarimu ikabidi niache tu nitulie. Kwa kuwa sisi ni binadamu. Mtu anaweza kafanya kitu ajui kama anakosea, atakuja kujitambua baadaye. Kwa hiyo ikabidi nimwache tu, yeye mwenyewe ataelewa kama amekosea au vipi.
Yeah.
Yeah.
Ya, tunafahamu fika kwamba mila zetu hukuaga sometimes mtu akioa akosaji kuletwa mali. Au sio? Na wengi tunafahamu ya kwamba au wengi wanaamini ya kwamba Nandy wa Camp alifanikiwa kuolewa na NAZZDA Boy. Lakini NAZZDA akawa amesema kwamba ilikuwa ni plani tu ya shooting na mingineyo. Labda tungetamani kujua baada ya taarifa kuzagaa kwamba sister ameolewa, je, familia ya kwao NAZZDA Boy haikuwahi kufika nyumbani labda kuleta mahali au kuja kujitambulisha?
Ilifika nyumbani.
Fika nyumbani.
Yeah. Ilifika nyumbani kuja kujitambulisha. Akasema kwamba yeye ndo mtoto. Blaza, hakunaga kitu cha kiki eti kusema kwamba kiki afu familia inafika nyumbani. Wewe unaichukuliaje kitu?
Yeah.
Ni kwamba walifika nyumbani wakaja kusema hivyo. Yeah, na hatua ipo ya kusema kwamba ile kuja kuweka mahali ipo, hatua ipo.
Hatua hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho aliongea NAZZDA Boy kiko vipi?
Ni mambo yake sasa. Ni mambo yake, kama akili yake ndio imemtuma kuongea kule ni yeye, lakini sisi tunajua kwamba yeye ndo amemwoa mtoto wetu na kwamba hatua zipo na zitafanywa.
Au sio?
Yeah.
Hatua zipo. Labda unaweza ukamwambia nini sister yako kuhusiana na sakata ile hapa ambayo lilikwenda kumkuta?
Mimi namwambia tu atulie kwanza. Relax, atulie tu. Mambo atakaa fresh. Yeah.
Mambo atakaa fresh. Ya, labda tungezungumzia kidogo kuhusiana pia na issue fulani ambayo nilifanikiwa kuiona katika mitandao ya kijamii ambapo niliona Nandy wa Camp, I mean namzungumzia dada yako. Au sio bwana? Nilifanikiwa kuona aliposti picha ikimuonesha mwanamke fulani hivi, alafu ameunganisha na picha ya mtoto, alafu akawa amesema wifi yangu na mtoto wa kaka yangu. Alafu kwenda kwa mbele kidogo nikawa nimekutana na picha ambayo imepostiwa ya huyo huyo mtoto akiwa peke yake, alafu pale ameandika huyu mtoto atakuja kuwa kama kivuruge kama babake NYAG-D the Boss. Labda tungetamani tuelewe issue hapa ikoje?
Issue hapo kwanza mimi sijaelewa. Afu kama ulivyonielekeza kwanza jaribu kwanza kunifafanulia vizuri kwa yes, yeah.
Nifafanulie, au sio bwana? Ya, tulifanikiwa kuona posti za dada yako, au sio bwana, Nandy wa Camp. Alikuwa amekuposti wewe na mwanamke fulani, alafu pembeni pale ameweka picha ya mtoto hivi, au sio bwana? Ya, akawa amesema kwamba nawapenda sana wifi yangu na nakupenda sana mtoto wa kaka yangu. I mean, alafu pale akasema nakupenda sana mtoto wa kaka yangu. Alafu baadaye kidogo nikasogea kwa mbele nikakuta ile ile picha ule mtoto, alafu imewekwa anasema kwamba huyu mtoto miaka ya kesho atakuja kuwa kama baba yake NYAG-D the Boss. Labda tungetamani kujua issue hapa iko vipi, labda una kipi ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na issue hapa?
Ni mawazo yake yeye kama yeye. Kwa na kama ameposti, yeah, ameposti. Ni yeye. Ila kwa mimi nikipostiki siku moja nikaposti kwamba NYAG-D huyu hapa ameposti ana mtoto, ameposti kwamba amezaa mtoto, ni mimi sasa ndo kwamba uhakika utakuwa. Ila ni kwamba yeye ndo ameposti. Yeye ameposti ikachukuliwa kwamba yeye ndo ameposti. Ila mimi si kwamba ndakaaga tu nimekaa NYAG-D ameposti status, ameposti wapi na wapi, nitaposti. Kwa nini posti watoto wenzangu na kwangu yupo bla?
Yeah.
Kwa hiyo sijali kama yupo nitaposti siku moja, na kama hayupo mambo yanaenda hivi.
Yeah. Yeah. Labda tungetamani utuambie, utuweke wazi, au sio bana? Utuweke wazi ile kitu iko vipi? Je, mtoto ule pale ni wa NYAG-D the Boss au vipi?
Kama nilivyokuambia hapo nyuma. Sawa, nafikiri tu nikiongea hivi mwenyewe utakuwa unaelewa. Ni kwamba akiwepo mimi mwenyewe nitamposti siku fulani utajua.
Au sio?
Ila kama hayupo mambo atakaa kama hivi. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Ila vipi kama tukimfuata dada yako? Maana tunafahamu ule pale ni ndugu yako.
Na ndugu siku zote hawezi kosa kujua damu ya kaka yake iko vipi, au sio?
Yeah.
Na yani mpaka inafikia stage anaposti vile ana uhakika kwamba ule pale ni mtoto wako. Inakuwaje NYAG-D unakuwa kama unatuficha fulani?
Mimi siwezi nikaficha kitu blaza. Alafu mimi huwaga sio mtu wa kuficha kitu.
Yeah.
Kitu huwaga iko as far as mimi natoaga tu, alafu naongea kweli yule.
Au sio?
Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay, basi neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanafuatilia muda huu, pia uambie neno lolote lile mashabiki zako ambao wanakufuatilia muda huu NYAG-D, mashabiki wa NYAG-D the Boss.
Mimi niwaambie tu kwamba cha kwanza kwanza kazi ipo out. Alafu kazi ni kubwa sana. Ukisema kwamba mtu asikie lazima kitamjenga kitu. Mimi nimefanya ile kitu kwa sababu ya kumpa moyo mtu.
Yeah.
Kwa hiyo usipuuzie, ngoma ni kubwa sana afu na ukisikiliza itakujenga.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwenda kuifuatilia, ipo out, inaandikwa NYAG-D Boss, NYAG-D TM, tutatoboa.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakanu pande shabu pande chumo kisuka mfupa una, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nilikuwa na The Boss, I mean namzungumzia NYAG-D. Na leo ndani ya screen za Alexander TV nilikwenda kuishi naye ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na director Zege na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.